Na nne kutoka jimbo la Segerea zinatarajia kushiriki katika mashindano ya soka ya Mbunge Cup ambayo inatarajiwa kuanza Disemba 8 yatakayopigwa katika viwanja vinane, ambapo mshindi wa kwanza anatarajiwa kuibuka na kitita cha shilingi milioni 5 taslim.
Akizungumza na waandishi wa habari, viongozi wa timu shiriki pamoja na wenyeviti wa serikali za mitaa 64 katika jimbo la Segerea, mbunge wa jimbo hilo Bonnah Kamoli amesema lengo la mashindano hayo ni kuhamasisha michezo kwa vijana, kubaini vipaji, lakini pia ni utekelezaji wa ilani ya CCM.
Michezo ni afya, lakini pia michezo ni ajira. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuwakaribisha wadau mbalimbali ambao wanaweza kuja kushuhudia haya mashindano yetu na wakawaona vijana wetu ambao watakaoshiriki kwenye hayo mashindano yetu, pengine wakapata vijana ambao wanaweza wakacheza kwenye timu mbalimbali. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana wadau mbalimbali ambao wanaweza kuja kuangalia mashindano yetu, lakini pia katika uzinduzi nichukue nafasi hii kuwakaribisha wadau wote wa michezo na watu mbalimbali ambao wanapenda michezo. Mshindi wetu wa kwanza atapata milioni 5, mshindi wa pili milioni 3 na mshindi wa tatu atapata milioni 2. Kwa hiyo hayo mashindano ndio yatakuwa hivyo na mchezo ndio utakuwa hivyo.
Mratibu wa mashindano hayo Luta Charaba amesema tayari maandalizi yote yamekamilika ikiwemo ukaguzi wa viwanja, lakini pia akazitaka timu zote shiriki kutotumia mamluki au wachezaji kutoka nje ya jimbo hilo.
Moja ya kanuni ambayo ni lazima ifuatwe ni kuhusu wachezaji. Moja ya kanuni nasema kwamba lazima mchezaji atakayeshiriki mashindano haya awe mkazi wa jimbo la Segerea. Hiyo ni moja ya kanuni, kwamba lazima awe mkazi wa jimbo la Segerea. Ikithibitika kwamba huyu mchezaji, ikithibitika kwa vielelezo kwamba mchezaji haishi Segerea, basi hiyo timu itakuwa imejiondoa direct kwenye mashindano. Lakini pia kuhusiana na wachezaji wa ligi kuu, tumesema kwamba ni marufuku timu kuchezesha mchezaji anayeshiriki ligi kuu, iwe bara ama visiwani, ni marufuku.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante mwanamichezo Hamisi Suleiman.